Kwingineko, mtazamaji, waziri wa masuala ya usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amesema ujangili katika maeneo ya kaskazini mwa nchi umepungua kwa asilimia 70.
Kipchumba amesema kuwa hali hii inatokana na kutumiwa kwa teknolojia ya kisasa kukabiliana na uhalifu.
Aidha, waziri huyo ambaye alizungumza alipozindua kundi la pili la magari maalum ya usalama katika makao makuu ya kitengo cha GSU huko Ruaraka, alisema kwamba magari hayo yatasaidia katika kupambana na wizi wa mifugo na ujambazi katika maeneo ya kaskazini mwa nchi na maeneo mengine mbalimbali.
Siku ya Alhamisi asubuhi, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen aliwaongoza maafisa wakuu wa usalama nchini akiwemo Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuzindua kundi jipya la magari maalum ya usalama katika makao makuu ya GSU huko Ruaraka katika kaunti ya Nairobi. Ni hapa ambapo Waziri Murkomen alisema kuwa kutokana na uboreshaji wa vifaa vya usalama nchini, uhalifu umepungua kwa asilimia 70.
Because of the program that was put in place for the last 2 years, you have seen that the criminal elements, particularly those who are operating in areas in northern part of the country, including the Kerio Valley region, as particularly on the challenge of cattle rustling and banditry, was significantly scaled down.
Waziri alisema uthabiti na amani inayoshuhudiwa kaskazini mwa nchi na katika eneo la Kerio Valley kwa miaka 2 iliyopita unatokana na mafanikio ya kuboresha operesheni za usalama.
As to ensure that we secure this nation further and to make sure that our officers are protected from a few criminal elements that may be wanting to harm the citizens and harm also officers who are providing cover for law and order, the government of Kenya put in place a modernization program under the leadership of President William Ruto.
Katibu katika wizara hiyo Dr. Raymond Omollo na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja walitoa hakikisho kuwa juhudi zinafanywa ili kuhakikisha usalama kwa wananchi kote nchini.
But right now, in many areas, the guns are silent. The guns are not silent because they have decided to be silent. No. The effectiveness of these vehicles, coupled with the good training of the officers, that we are very happy because the government have really invested a lot in these officers. That is what has actually ensured that the guns remains silent.
We have a very stable state of security in the nation, and the assurance to everybody is that we will continue to do our best as we work closely with the officers under the leadership of the Inspector General to make sure that we sustain.
Ukosefu wa hali thabiti ya usalama katika nchi jirani kama vile Somalia na Sudan, hata hivyo, kumebainika kuwa tishio kwa usalama nchini, huku serikali ikichukua hatua kali zikiwemo kuboresha operesheni za usalama.